Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba yetu, tunasema ni asante, siku mpya, wiki mpya. Tunakuomba uwe pamoja na sisi wiki hii, bariki kazi zote na mipango yote ambayo yako mbele yetu. Tunakuomba pia utukinge na hatari zote za mwili na za roho, na wale pia wanapitia magumu tunakukabidhi Baba Mwenyezi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa Mkristu, karibu kwa tafakari yetu ya leo Jumatatu, wiki ya tatu ya Pasaka. Na tunaanza kwa kusoma Yohane 6 mstari wa 22 hadi 29. Yohane 6 mstari wa 22 hadi 29. Na ninasoma. Kesho yake umati wa watu wale waliobaki upande wa pili wa ziwa walitambua kwamba kulikuwa na mashua moja tu pale, na Yesu hakuingia katika mashua pamoja na wanafunzi wake, ila wanafunzi hao walikuwa wamekwenda zao peke yao. Mashua nyingine kutoka Tiberia zilifika mahali hapo watu walipokula ile mikate. Bwana alipokwisha mshukuru Mungu. Basi hao watu walipogundua kwamba Yesu na wanafunzi wake hawakuwapo mahali hapo, walipanda mashua wakaenda Kafarnaumu wakimfuata. Wale watu walipomkuta Yesu ng'ambo ya pili wa ziwa, walimuuliza, "Mwalimu, ulifika lini hapa?" Yesu akawajibu, "Kweli nawaambieni, mnanitafuta sio kwa kuwa mmeona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikishughulikie chakula kiharibikacho, kishughulikieni chakula kidumucho kwa ajili ya uhai wa milele. Mwana wa mtu ambaye Baba amemthibitisha atawapeni chakula hicho." Wao wakamuuliza, "Tufanye nini ili tuweze kuzitenda kazi za Mungu?" Yesu akawajibu, "Hii ndiyo kazi anayotaka Mungu muifanye, kumwamini yule aliyemtuma." Neno la Mungu. Sifa kwako, e Kristo. Mkristo mpendwa, tunaendelea pia na kusoma Matendo ya Mitume, na tunaona kazi ya Roho Mtakatifu baada ya ufufuko, jinsi hiyo kazi mitume walivyoifanya. Na hata tulisikia jana Jumapili somo la kwanza, jinsi Mtakatifu Petro na Yohana walivyohubiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na leo somo la kwanza tunasikia Stefano, kati ya wale mashemasi 7 waliochaguliwa juzi, jinsi anahubiri neno la Mungu, na anahubiri kwa ufasaha, anahubiri bila uoga, anahubiri yani watu wanasikia neno na haogopi lolote, huyu Stefano. Na huyu Stefano tunasikia kwamba alihubiri mpaka watu kumwangalia wanaona uso wake ni kama ni wa malaika, na mahubiri yake yaliweza kupenya ndani ya maisha yao wale waliosikiliza mahubiri ya Stefano, kwa sababu aliweza kuhubiri na kusema maneno mazito ambayo yalikuwa yameandikwa kuhusu Yesu na jinsi atakavyoteswa na atafufuka. Na Stefano aliwaambia mpaka wakuu wa makuhani na wale wote ambao walikuwa wamemuua Yesu, nyinyi mlimuua Yesu, lakini mnapaswa kutubu na kuiamini Injili na ili waweze kuokoka. Alikuwa mkali sana Stefano na kwa mahubiri yake, na mahubiri yake yalikuwa na maana nyingi. Lakini kuna wale ambao walitafsiri mahubiri yake vibaya. Kuna wale ambao hawakufurahishwa na mahubiri ya Stefano, na waliweza kwenda kwa wakubwa na kutoa ushuhuda Wa uongo. Wakasema maneno tofauti ya mahubiri ya Stefano. Na kwa hivyo, kwa sababu walitoa ushuhuda wa uongo, wakubwa wakaanza kupanga jinsi watakavyomuua. Na kesho tutaona jinsi mpango wao walivyoutekeleza. Leo tunasikia wameenda wamepeleka ushahidi wa uongo kuhusu mafundisho ya Stefano. Mpendwa Mkristo, ni mara ngapi wewe au mimi tumetoa ushuhuda wa uongo kuhusu wengine? Ni mara ngapi sisi tumetoa fitina kuhusu wengine? Labda unaona mtu atapata promotion ofisini, kazini, unaenda unatoa uongo kuhusu huyo mtu, unatoa ushuhuda wa uongo. Labda unafanya hata ile tunaita Photoshop, ati tulimuona akifanya ABCD. Tumeona watu wametoa ushuhuda wa uongo na hata wametoa hizo Photoshop ati kuprove kwamba huyu mtu alifanya kitendo ambacho yeye hakukitoa. Jiulize tu, ni mara ngapi wewe umekuwa kama hawa watu waliotoa uongo juu ya Stefano. Na hata watu wa Mungu na watu wengine wamewekewa uongo, wameharibiwa jina kwa sababu ya malice. Malice. Porojo, unatoa porojo na uongo kuhusu fulani. Inakufanya ukweli utalala ukiongea uongo juu ya mwenzako. Mwenzako akose kazi, promotion, kwa sababu mmemwekelea uongo. Ni mara ngapi wewe umesikiliza uongo? Mwingine anakuja kukuletea uongo na fitina na pang'ang'a, ukamsikiliza. Nyinyi wawili mko the same league, mwenye kutoa uongo na mwenye kusikiliza. Yesu Mungu wetu hapendezwi na mambo ya uongo, na hasa kuongea uongo kuhusu wengine. It is against the commandment, thou shalt not lie. Usiongee uongo kuhusu mwenzako. Tujiulize sisi kama Wakristo, jukumu letu ni kuongea ukweli, na tukiongea ukweli, ukweli utatuokoa. Injili ya leo ni injili ambayo pia nilipokuwa ninasoma kuna mahali nilicheka, nilifurahi. Tumesikia jana Yesu, juzi Yesu jinsi alivyowapa watu mikate, from mikate mitano, samaki wawili, watu walishiba na kukabaki mikate 12. Watu walishiba wakafurahi. Na sasa Yesu amewaambia mitume waende na yeye anaenda. Na tunasikia watu wanamtafuta Yesu, wanamtafuta Yesu sana. Huyu ameenda wapi? Ameenda wapi Yesu? Na ndio nimefurahi kwa sababu walikuja walipokutana na Yesu upande ule mwingine baada ya kumkosa, wakakutana naye the other side of the lake. Tunasikia kwamba wale watu walipomkuta Yesu ng'ambo ile ya pili, walimuuliza, "Mwalimu, ulifika lini hapa?" Hawakujua alifika lini. So wanamuuliza, "Ulifika lini hapa?" Is it their business to ask Jesus that question? In fact, hata Yesu aliwaignore because it is not their business. Na kwa nini Yesu akawaambia nyinyi? Kwanza alienda straight to the point, hakujibu hilo swali ambao aliulizwa na hawa, tulifika hapa lini. Hiyo aliona ni hiyo ni no issue. Sasa aliwaambia, "Nyinyi wa jamaa, kwa nini mnanitafuta? Ninajua mnitafuti kwa sababu ya ishara ambazo mimi nimetenda. Hamnitafuti kwa sababu mnataka kusikiliza ni good news. Mnanitafuta kwa sababu mnataka niwape mikate. Niliwapatia mkate siku ile ingine, sasa mnanitafuta leo niwapatie mkate, na ndio sababu mnanitafuta. Ni kama kuna jambo ya muhimu mnaniambia, kumbe ni tumbo, mnanitafuta juu ya tumbo." Na ndio basi akawaambia Yesu ndio akawaambia wasitafute vitu vya kuisha, watafute yale mambo ambayo ni muhimu, yale mambo ambayo yana maana, Wangemtafuta Yesu waweze kuponywa magonjwa. Wangemtafuta Yesu aweze kuwapa mkate ambao mkate huo hautaisha. Na ndio yeye mwenyewe aliwaambia, mkate ambao ni mimi, mkate huu mkila mtashiba mwili na roho na mtapata uzima wa milele. Akawaambia, huu mkate niliowapa jana mlikula mkashiba, na huo mkate ulitoka ndani ya tumbo. Obviously, si watu wanakula, baada ya kula what comes, hiyo chakula yote inatoka. Yesu akawaambia, mimi sikuja kufanya kazi kama hiyo. Mkate, mimi ni mkate huo, na mimi ni mkate wa uzima wa milele. Na kuanzia leo mahubiri ya Yesu yatakuwa kuhusu mkate huo. Yeye mwenyewe ni mwili, yeye mwenyewe ni mkate, na mkate huu ni mwili wake. Mkate mwili wake ambao tunashiriki katika altare hii takatifu kila siku wakati wa misa. Yesu anasema, huu ndio mwili wangu, kuleni. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, kunyweni. Lakini tusiwe watu kama hawa Wayahudi, watu wa kumwomba Yesu tu vitu vya kuisha, vitu vya dunia hii, vitu tunazo tutumia zinakwisha. Tuombe Yesu atupe vitu ambavyo vitatusaidia kwa ajili ya uzima wa milele. Unakumbuka shetani alivyomjaribu Yesu nyikani? Yesu alipokuwa na njaa, kamwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mikate. Yesu alimwambia, toka shetani, mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo kwa Mungu. Hata sisi neno la Mungu ndiyo ni kile ambacho hakiwezi kutoka katika maisha yetu. Tuweze kutafuta yale mambo ambayo yatatusaidia tuweze kupata uzima wa milele. Vitu vya hii dunia ndiyo ni mzuri tunapovitumia, lakini kama hazitatupeleka mbinguni ni za bure. Jiulize leo, siku hii ya leo, ni vitu gani wewe Mkristo unavyovitafuta sana? Je, ni vitu vya dunia hii ambavyo vitakwisha, ama unatafuta neno la Mungu ambalo likikulisha? Ukishakula neno la Mungu na mwili wa Kristo utapata uzima wa milele. Tunapata changamoto siku hii ya leo, mpendwa Mkristo, kwamba tutafute mkate ambao utatupa nguvu tuweze kupata uzima wa milele. Tukitoka hii dunia tukutane na Yesu huko mbinguni. Kwa hivyo tutaendelea wiki hii kusikiliza Yesu akiongea kuhusu mkate, na anapozungumza kuhusu mkate anazungumza juu yake. Wewe na mimi tumtafute Yesu kama vile hawa watu walivyomtafuta Yesu. Leo labda wewe umepotea, labda upokee Ekaristi, ni siku ya kumtafuta Yesu. Wote tunapitia magumu wakati huu. Kuna korona ambayo imezunguka kila mahali. Kristu yuko na sisi tumtafute. Tumtafute, tumwambie Kristu, ninapoteza matumaini. Kristu, mimi ni mgonjwa. Kristu, ninahitaji ABCD. Na tukimpata yeye atatuponya. Tukimpata atatupatia mkate wa uzima wa milele, na tukimpata atatusaidia katika shida zetu na furaha zetu. Mwenyezi Mungu akubariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.